Ntaona kesho kani ngali na uwezo wa kuifanya, ntaifanya hadi mwisho. Mwambieni huyo devil simogopi shetani, sagodi yuko nami hadi kifo. Kantaona kesho, nipe nguvu na uwezo wa kijana na akili za mzee.
Wale ambao ni wapenzi wa movie, either bongo movie au movie za Nigeria ambazo mtu story inaanza ile story jamaa maskini, fa baadaye jamaa tusua kuja kuwa tajiri mkubwa. Mgeni wa leo ni true story na sio movie, ambaye yeye ameanza anauza maji, anafua nguo kwa watu, anaomba watu awafulie nguo, macho takataka chafu atupie. Leo hiyo ngoja studio za TBC1 hapa leo ana gari yake ambayo ni zaidi ya milioni 70. Tuongee naye maisha yake tokea kwa muda huo, kwa muda mfupi sana, bado muda mdogo sana, lakini anakuja kuwa na pesa nyingi sana. Atakwambia kanuni za maisha na kila kitu, nini kafanya mpaka afikia hapo alipo. Kipindi cha leo ni somo kubwa sana kwako wewe kijana ambaye unapenda maendeleo. Man, ukosa leo useme sikukwambia. Karibu sana kwenye The Avenue, tunaanza hivi.
Nataka madui zangu watashikana na zao njama, siwaogopi na simama ya kiama yao yajaye. Hiyo ndo pesa nasonga naye, wanashangaa kuna stress na kuanga naye.
Kama nilivyofungua kipindi, mgeni ambaye naye leo ni mtu ambaye kweli story yake, kama wewe ungependa mafanikio katika maisha yako, kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho usikose. Unajua kwamba maisha hayana kanuni jinsi ya kufanikiwa. Kila mtu ana kanuni zake. Kwa wengine wanaanza miaka mingi na haso, wengine wanatusua ghafla, lakini so ya leo ni kijana ambaye kaanzia maisha tokea anafua nguo mtaani, lakini mwisho wa siku sasa hivi gari ambayo kaja nalo pale ukiliona nitakuonyesha gari yake ambayo kaja nalo hautoamini. Ni story ya kweli na niko naye leo, tuko na Dicksound.
Naam, naam.
Kaka, karibu sana.
Asante.
Gari yako nzuri sana.
Shukuru.
Mna shilingi ngapi?
Milioni 72.
Milioni 72.
Naam.
Sawa. Kwa mtu ambaye ana gari milioni 72, nikisema kwamba mtu umeanzia kwenye kufua nguo mtaani, bwana nguo zako chafu nikufulie, mtaa kwa mtaa, mpaka sasa hivi umefika hapo,
Naam. Naam. Naam.
mtu anaweza kaamini story hiyo?
Wengi waga waamini, yaani hata mtu ukimwambia kwamba mimi nilianzia hivi na hivi anasema wapi. Wewe ni labda kwa sababu labda sikuwahi kupataga labda kitu gani ambacho kinaweza kuweka mimi, ila na picha zangu ambazo yeah.
Ile picha unazo. Hebu kwa mtu ambaye hajui story ya Dicksound mpaka kuja kuwa Dicksound ambaye sasa hivi una pimp magari, ulianzia wapi labda kwa?
Naam. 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 Mimi nilianzia kwenye issue ya kujifunza, nilianzia kwa mtu ambaye mmoja wa watu ambao ni wateja wangu nilikuwa nafanya fanya kazi. Ndio nianzia huko ambao nilikuwa nafanya fanya kazi.
Yaani kabla Dicksound, kabla hapo, wakati unaanza kazi ile za kufua nguo, yaani ilikuwaje mpaka kukaja kufua nguo kwa watu mbalimbali mitaa yenu, mitaa wapi Magomeni?
Naam. Magomeni Mwembe Chai.
Ilikuwaje mpaka ukaanzia kazi hiyo kufua nguo?
Kwa sababu nilipotoka kijijini nimekuja hapa mjini nikawa sina kazi maalum. Kwa hiyo nilipokuja nilikuja na fursa kwa nikashukia Kimara nikawa na
Fuso? No, mpaka nauli kuja Dar es Salaam kwa una.
Kwa nilipotua pale Ubungo na ni Kimara nakumbuka. Kimara pale nilipotua, kwa hiyo kwanza ikuanzia tu Magomeni, nilikuwa Kimara pale nahangaika hangaika, nachunga ng'ombe, na mwagilia mboga za majani, nachunga mbuzi, nauza cream. Kwa hiyo kuna jamaa ndo alikuwa anauza maji, akawa maji tabu sana kupatikana Kimara, watu wanachota Magomeni. Kwa hiyo Magomeni yule jamaa anakuja mkokoteni wake anakuja kuuzia Magomeni. Siku hiyo akanichukua mimi nikaja Magomeni. Ndio kisa cha mimi kuwa Magomeni pale nimefika. Jamaa yule kuuza maji pale mimi ngaona bwana, kwa hiyo Diki kuuza maji kwa sababu uaminiki wala hujulikani, mimi nauza maji wewe ni ngoja hapa. Kwa mimi nikawa nauza maji pale kwake, nikaamua kujiongeza mimi mwenyewe sasa. Naanza kubeba uchafu wa watu bwana, kuna uchafu chafu nakusanya naenda kutupa jalalani kila nyumba.
Kwa nyumba.
Baadaye nikawa nafua.
Sasa wewe brother man, yaani wewe kijana, unajua kijana sasa una aibu. Sasa wewe muda ule tu bwana, nenda kuchukua uchafu, ikaje mpaka ukaamua kufanya vile?
Naam. Nilikuwa kwa sababu kwanza kabisa ni jinsi ambavyo nilikuwa nimelelewa, kwa sababu nilikuwa sio mtu wa aibu. Kwa sababu kuniambia si nguo nini inafua. Yaani tena napenda nafua si nini. Hata chakula kwa mtu mwingine anasema bwana hii chakula nikiosha vyombo hivi nini. Mimi kile chakula nikiangalia nagonga mwenyewe.
Njiani wakati unapita kuomba kufua nguo, ilikuwa ni kwamba unagonga labda mtu labda samahani mimi nafua nguo hivi na hivi, au inakuwaje?
Kwa mara kwanza nilikuwa napita naambia bwana mimi kama una nguo nakufulia hapa hapa nini na kuanikia kwenye nguo mimi unanipa tu chakula.
Pale, okay.
Mtani. Baadaye sasa nikawa tayari nimekuwa kwanza star wa ile ile kazi yangu ile. Kwa hiyo ikawa baadaye unaweza kuta nyumba tatu wote.
Aha.
Baadaye ukimaliza hapo utakuja kwangu bwana, mtu anamtuma mwanae, kamwangalie kama ipo kwa mama basi, kuna mama mmoja anaitwa mama basi.
Akimaliza mwambie akija pale, kwa hiyo anajikuta watoto wanakuja watatu, mama anakuita, mama anakuita. Kwa hiyo ambacho naamini huyo kitu ukiwa unakifanya kiufasaha kwa mapenzi unapata jina hata muuza karanga, kwa sababu mimi kwenye kuuza scream nilipata jina.
Yeah. Yeah.
Yaani shuleni ilikuwa mtu yote mpaka ninamaliza daily langu mimi la kuuza scream.
Yeah.
Ndio anafuata watu wengine. Ah, scream za Diki zipo wapi? Vitoto vikitoka darasani hivi nakimbilia za kwangu.
Ah.
Nikaja kwenye kufua, hivyo hivyo kufua. Yaani kwamba pale mtaani, kwa siku nilikuwa naweza kufanya kazi kuliko hata yule jamaa aliyoniita pale kuuza maji.
Yeah.
Kwa mimi nafua nguo nikimaliza naenda na sichoki, yani mwenyewe naenda najituma kwa moyo tena sina kinyongo, yani ikifika ananibwagia mimi na kwa sababu na imani ningefua zile nguo vibaya au sizifui vizuri wasingekuwa wanatamani tena kuniita.
Yeah.
Kwa nilikuwa nafanya yani naifua nguo vizuri, naisuza vizuri. Kwa kesho naamini hata kimwambia mume kama nilifua mimi. Maana watao mume zao wengine walikuwa siwajui. Kwa mtu anakwambia nimefua mimi mume wangu nguo, mtu anaamini kumbe alikuja mtu kwa afua akafua.
Ogopa Mungu pekee, mwanadamu kija kuntafash, naomba Mungu mtetee, maneno yao yasiniumize, mfanye sugu wewe.
Nachojifunza ni kwamba tokea mwanzoni ulikuwa ukifanya kazi unafanya kwa ufasaha.
Yani kila kazi ambayo naipata.
Unahisi hiyo ni moja ya njia ya mafanikio kwamba kazi zote unayofanya iwe ni kufagia, kufanya nini, lazima ufanye kwa ufasaha.
Yeah. Yani ukifanya, unajua hata kama unafagia barabara, yule bosi anampa amechukua tenda ila kufagia barabara, akiwa anapewa malalamiko, bwana kipande cha Ubungo hadi sehemu fulani akisafishwi vizuri, mimi mwenyewe mwajiri nakwambia bwana siwezi kuhitaji.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Lakini ukiwa unafanya vizuri, kwa sababu naambiwa bwana jiji lote la Dar es Salaam bwana anayesafisha vizuri ni sehemu fulani. Kwa hiyo mwenyewe una note kwamba da pale yupo Diki pale.
Yeah.
Kwa hiyo Diki ndio anakuwa anafanya kazi vizuri.
Okay.
Kwa hata boss anakuwa na mapenzi na wewe kwa sababu anaamini kwamba unafanya kazi vizuri. Lakini mtu bwana wewe utafagia hapa, huyu si amenituma tu.
Ah, ndio, kwa sababu sio kazi yako mtu.
Sio kazi yangu. Lakini mimi wewe nitupe hapa. Ndio maana ile wewe uoga naamini nipo kwenye nyumba zangu zote, nipo kwenye ofisi yangu, nipo kwenye gari, nitupe tu sehemu, nipe mwaka tu. Naweza kukwambia na mabadiliko tena mengine. Yaani wewe nipo kwenye kila kitu niache tu.
Kanuni hii ya kufanya kazi ni kwamba ulisomea biashara au ni kwamba wewe mwenyewe tu ulisoma kwamba yeah.
Sijawahi kusomea biashara na sijawahi kusomea ufundi. Yaani sijawahi kusomea kabisa, nimeenda kwamba naenda kusoma la biashara. Hapana.
Dicksound, kwa mtu yeyote kijana ambaye labda mtu anaanza kazi kama hiyo ya kusema kufagia au kufua nguo, malengo makubwa ambayo kama sasa hivi kufikia wewe mtu hana malengo hayo.
No. No.
Ilikuwa katika tokea mwanzoni pale ukasema bwana mimi nafanya nafua nguo na tupa taka, nafanya kazi za watu za ndani, lakini malengo yangu ni kufanya kitu fulani. Ulikuwa una malengo hayo au mwenyewe itokea tu?
Yaani malengo kwanza kabisa ambacho huwa naweka akilini, cha kwanza ni kujua, yaani naamini unajua ukiwa unafanya kazi, hata yule jamaa muuza maji, nilikuwa nauza, alikuwa anauza maji, anakuta wateja wengine wanakuja, maji yako hujazi.
Yeah.
Kwa hiyo kesho maji sitaki uniletee wewe, nataka niletee yule mwingine.
Ah.
Kwa hiyo pale pale kwanza unaweza ukajitengenezea hela kutokana na ile kazi nzuri ambayo unaifanya. Kwa hiyo anapunguza credit ya wateja kila siku, kwa sababu kama kwa sababu mtu anakuja, wewe unaenda unachota tu maji unampekea ndio ambao sasa yupo anavuta madawa kulevya yupo pale mtaani.
Kosa la uaminifu.
Kwa hiyo kila siku lakini mimi ile ile maji nilipoingia kwenye swala la maji nilichukua tena hadi msikitini. Kuna msikiti mmoja pale msikitini, wale maji mashehe wote mimi nawajazia maji pale nini.
Ah.
Kijana yule napendwa, wakati hata mimi mwenyewe Mkristo, lakini Waislamu kawa wananipenda kwa sababu ya jinsi ambayo napenda ile kazi yangu.
Yeah.
Madumu naweka masafi, mkokoteni safi, kila kitu maji najaza vizuri. Kwa mtu anakuwa anaamini hivyo. Kwa mafanikio yalivyo ni kufanya kila kitu, hata muuza karanga. Unajua ukishakuwa unatengeneza karanga zako vizuri, utauza kwa wingi, utapata mafanikio. Kwa sababu baada ya kuuza kwa siku kilita kimoja, utauza lita 5, tayari itakufanya upate hela ya kuweza kufanya vitu vingine.
Yeah.
Lakini ukija mtu huna time naye bwana, chumvi hujaweka vizuri, mtu akwambia karanga bwana, chumvi hazijakolea.
Mtu hapo potelea Eh.
Ah, wewe nenda bwana. Kesho yule kesho kwanza hata kama ana hela haumshawishi kula.
Yeah.
Lakini mimi kitu changu wewe utakipenda kwa sababu unaona da Diki, kwa sababu naangalia hii nguo bwana hapo bwana, nguo naona hapa itakata. Ndahangaika bwana tajiri, tununue na jiki bwana, tufanye hivi ing'ae. Yaani mwenyewe anaona ah, huyu jamaa. Huku mimi naweza kufanya chako chako nikalianika nikatulia, kwa sababu nikienda
So, Kwa hiyo issue ni kwamba yeah.
kwa sababu yule kama vile ningemfulia nguo vibaya, kesho unajua kwanza hata mwenyewe anafua sema mume wangu analalamika nguo hazitakata.
Ndio mtu mwingine, yeah.
Lakini ashangaa huyu jamaa baadaye kuna watu kwa sababu nyumba za kupanga wengi walikuwa wanaishi pale.
Yeah.
Mtu anahama anaenda kwa Messi Mburahati huko. Lakini bado anamtuma mtu, bwana Diki, utakuja basi kwangu kesho Jumamosi bwana unifulie nguo mimi. Kwa hiyo ananipia na bado nikishatoka zangu pale baadaye nikanunua na kibaskeli chaka chaka chaka, namfuata mtu kule. Nikifika pale nikifua nguo tena ule mtaa tena wanaanza kuambizana.
Kwa
Yaani ikawa tayari ni star wa kazi hiyo.
star kufua nguo. Yeah.
Kwa kazi hiyo. Kwa hiyo hadi leo hii sishangai mimi kuwa dicksound kwa hip hop kwa sababu najua kuifanya kazi yangu ikazidi kila siku ikaonekana bora na sijawahi kuchoka.
Yeah.
Nguo mimi nimefua kama mwaka na sijawahi kuchoka kusema kwamba nishamzoea huyu nianze kumharibia.
Yeah, kweli. Yeah, true, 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 true.
Maana mtu kiasi kuingifanyia hata redio yake anasema bwana kesho akija, ilikuwaje, ilikuwa hivi na hivi. Kitu kijana anaona kinamshinda anaingia mwenyewe. Nafasi sijawahi kuulizika. Unajua kwa mtu vijana waliofika level zangu mimi sasa hivi nawaona mtu mwingine ana kiduka chake tu cha nguo anasikika sikika analizika, unaenda dukani, mwanangu nipo hapo bwana, nasikia mwanangu utacheki na madogo hapo, mimi nipo zangu home, si unajua tena na mafua nini.
Anaridhika.
Unaona sasa.
Wow. Kuanzia sasa hivi nafanya biashara ya kupimp magari.
Naam.
Kabla ilikuwa mpaka ingia kwenye biashara hii?
Ni hicho kilichonifanya ni ndio moja ile watu ambao ni mteja wangu ambao nilikuwa namfulia nguo na kumuuzia maji, alipata yani ile kunitumatuma kule. Kaniletea waya.
Ah, ndio ndio.
Naenda kumletea waya, namletea pale, kaniletea bwana, kanunulie sabuni. Naenda kumletea na mweke. Basi ile kunituma tu. Kwa sababu akinituma kaniletea waya, nikileta waya pap, na muangalie waya anaufanyaje, anaufanya hivi. Kwa hiyo mimi yani pale nazidi kuangalia, okay, mimi nilikuwa ni mtu wa kujiongeza. Ndio maana hata hapa nilikuja kwa ajili ya kuuza maji.
No.
Bwana mimi siaminiki kupewa mkokoteni. Kwa hiyo wewe utakaa, mimi nitachota maji nitaleta hapo, utaanza kusambaza.
No, samba, yeah.
Nikasema nikisambaza nikipeleka pale kwenye ile nyumba, bwana nataka madumu matatu matatu. Niletee maji ya kufua. Kwa hiyo unataka kufulia, naomba nikufulie mimi.
Okay.
Najiongeza tu ya pili. Basi unaweza kufua? Naweza. Leta sabuni. Kwa hiyo kwanza sipatani naye hata bei ya kufua. Mimi leta sabuni. Sabuni ipo wapi? Maji pa. Chaka. Naanza chaka chaka, nimefua nguo nimemaliza nimeanika. Sitaki kujua hata nalipwa shilingi ngapi. Kwa hiyo mwenyewe akikaa, basi Diki njoo, chukua basi 1000 hii. Nachukua naweka. Kwa hiyo ni kwanza namtengenezea mazingira hata kwamba baadaye nikisema bwana siwezi kufua, ataanza kuniambia bwana Diki nikupe basi hata 5000 unifulie.
Yeah, yeah.
Lakini kwanza naanza kutengeneza CV yangu, anione na uwezo gani.
Yeah. See, yeah.
Maka mimi hata mtu radio sometime tumezunguka kwa mafundi hawa na hawa, anaambia hiyo wewe unaweza kubonyeza sehemu fulani, hebu bonyeza hapo, bonyeza hiki, bonyeza hiki. Bwana imekuwa da wewe Diki noma. Naambia hivi. Kwa hiyo mwenyewe make hata ofisi yangu aka kwamba mtakuja. Kwa mtu mwingine anaanza kutoka abadilishe ladha tu. Maache niende kwa mtu mwingine.
Aende kwa mtu mwingine, yeah.
Akienda anakuja kukwambia ukweli, bwana Diki, wewe jamaa ni kiboko. Kwa sababu mimi hata yule jamaa kwamba nje ya ufundi na uzoefu naambia okay, hapo mfanye hivi. Gusa hiki. Fanya hivi. Kwa hiyo mafundi wengine yeye tayari mwingine anafanya kwa ajili ya kuiga Diki, naonaga anafanya hivi. Maka asilimia nyingi ni vijana wangu.
Yeah.
Kwa mwingine ana professional yake imeishia pale. Unajua mtu kama ameishia kufua nguo, ana akili yake inalala pale pale.
Wakitry kuntisha naomba nisitetemeke. I know you love me, know you love your baby, so I don't fear nobody but you.
Ukaamua ujifunze kutengeneza magari.
Ya magari ya.
Alikufundisha ni kwamba baadaye kuna huyu dogo ana interest nimfundishe au ilikuwaje?
Yeye binafsi kwa sababu yeye point ya kubwa yeye kwa yeye ni kupenda kunituma.
Yeah.
Bali kipitisha hizi waya ukimaliza hapa utaniambia.
Kwa kidogo kidogo kaanza kujifunza hivi.
Mimi nikipitisha waya namwangalia anafunga redio na mimi akifanya huku booster akifunga naangalia. Baadaye akishapitisha waya mimi nafunga na redio, akija redio imelia. Kwa hiyo yeye kwanza kabisa uvivu, anaona Diki si anaweza.
Yeah, kwa hiyo
Basi Diki utapitisha wiring utamaliza, mimi nikipitisha wiring nafunga na redio nafunga na booster. Akija ana seti tu. Akiangalia kuseti na mimi naangalia kuseti. Sasa unajua mtu akisha kwenye kuseti akili yake ina seti pale. Mimi pale nakuja kwa akishaondoka yeye mimi naanza kuangalia na vitu vingine. Ta ta namwambia njoo bwana tajiri. Hapo wewe usiliseti jana ikaisha hivi. Unajua ukibonyeza na hapa kuna mlio mwingine kuna usikia mtu anakuja anaongea kama kwa sauti fulani hivi. Ah, bonyeza. Nabonyeza. Ah, nani alikuonyesha hapa? Ambia hamna. Kumbe mimi ndio yani kwamba ndio yeye akili ya kujua kwamba huyu ameishi hapa. Haiwezi. Hebu na mimi nifanye hivi. Kwa hiyo maana kuna sometimes hata nilikuwa nikifunga booster nikiona muziki unalia kwa sababu sijui nilichokifanya.
Naondoka kabisa pale, najua sija kawa nimeharibu. Naondoka na kambali ili nione je.
Yeah. Sasa hivi biashara yako imekuwa kubwa sana.
Naam.
Kwa nini unahisi wewe biashara yako imekuwa kubwa kiasi kwamba kila mtu anafuata wewe, masuperstar wengi muziki wao kwenye gari wewe ndio unafungia mambo kama hayo?
Na nimekuwa kwa sababu ya ile kazi kuifanya vizuri.
Yeah.
Unajua kama masupastar ni familia moja ambapo unajua anapomwita mtu labda njoo mshikaji wangu studio, anaenda ndingake anaisikia muziki.
Lazima itamani.
Anaitamani. Kwa hiyo bwana muziki nani kafungia, maana mimi kuna dogo moja alinifungia kazi mfano siusikii muziki wangu kama huo. Bwana Diki bwana, okay. Hebu nipe namba kesho ndacheki naye. Kwa kesho akicheki bwana Diki, mwana FA hapa mwanangu kuna hiki na hiki na hiki. Okay, gari yako inakusumbua nini? Inasumbua hivi. Hebu njoo na kesho tucheki. Kwa kija kesho unamwambia hivyo hivyo vitu vyako ulivyofungiwa. Ndarekebisha, ndaviseti kwa hivi. Kwa hiyo unamfanyia pale, anaamini kwamba Diki hajaniuzia chochote. Kachukua hivi vitu kavifanya kiufasaha kwa hivi vitu vyake hivyo alivyofunga yule jamaa.
Yeah.
Kwa Diki ana uwezo zaidi kuliko huyu. Kwa hiyo naye ataenda kumwambia na mwenzake. Kwa hiyo wale wanazikuta wanazidi kuambiana bwana hata mwenye unaona muziki wako unalia vibaya. Huyu jamaa ndo anaanza kufanya hivi. Umeona elimu yako eh? Kwa sababu mimi nje ya elimu, hata kama elimu sina.
Yeah.
Akwambia bwana mimi elimu sina. Hii inaipendezesha gari yako. Lakini nakushauri twende kwa jamaa ambaye ana elimu. Achana hizi za kwangu hapa. Twende. Tunaenda naambia bwana mambo vipi fresh. Bwana elimu hii tunahitaji. Kwa sababu namfanyia kitu ambacho kitapendeza. Kwa sababu mtu mwingine sio bora wewe unang'ang'aniza iuzike biashara yako. Yule gari yake haipendezi, haina muonekano mzuri. Akienda huko mtu anasema haijapendeza gari yake.
Kawaida tu, yeah.
Lakini mimi kama sina nakushauri tuache hizi, tufanye cha huyu hapa. Kwa sababu ndio kinapendeza, kina cover kwenye gari hii.
Diki, unajua hamna mafanikio bila kanuni.
Naam.
Lazima mtu una msingi fulani ambayo unafuatilia. Maana sio rahisi mtu kutoka kwenye kufua nguo tu sasa hivi una biashara kubwa.
Naam.
Wewe mambo gani ambayo unafuatilia katika maisha yako?
Mimi ambao nafuatilia sana ni kuheshimu na kujali kazi yangu. Mimi hadi leo hii yani naweza kusema kwamba nimetoka sehemu ambayo hadi mimi mwenyewe hapa nilipo namshukuru sana Mungu. Lakini ambacho hadi leo nakiamini sijawahi kuridhika. Yaani kusema kwamba unajua kuna vijana, unajua wateja wanapokuja, Diki yupo wapi? Ah, wiki mbili hayupo bwana. Si hivi na hivi. Mteja unajua anapenda akuone wewe mwenyewe, sio uongee naye kwenye simu bwana, waambie madogo atakuchekia hapo.
Yeah.
Ile ni kazi afu ni ufundi ambao unahitaji. Unajua atachofanya mdogo au kijana wangu ni tofauti ambao nikifanya mimi. Kwa hiyo akija mara mbili mara tatu anasema hata pale kwa Diki ukienda, Diki mwenyewe unamkuta basi, umkuti.
Mwenye mkuta.
Kwa hiyo mimi saa 1:30 utanikuta ofisini kwangu hadi saa 5.
Usiku.
Hadi saa 5, yani saa 5 saa 6 ndio mimi nafunga ofisi. Kwa hiyo na kwa vijana, kwa maisha ambayo ya sasa hivi vijana ambao wengi ambao wanaamini kwamba si tayari bwana.
Oh.
Kwa sababu maisha mtu anaamini nikiwa na nyumba nzuri, gari nzuri, nini.
Afu na gari milioni 70 mtu wana watulia kabisa. Hauna wasiwasi.
Baki wanarudi, unakuta kijana hana hata maisha yangu mimi, lakini unasikitika unapomuona anadharau ile kazi ndogo ambayo anaifanya. Nisafiri, nataka nifungue branch Dodoma lingine. Nikisafiri mteja wanadiki vijana kuniambia kabisa, tajiri bwana, wewe unaondoka na wateja wako bwana. Wewe tajiri unaondoka na kizizi chako. Naambia hapana. Hapana.
Au kipo.
Ngambia hapana. Ni mteja anakuja wewe una yani kwanza wewe yani ngambia unajua mimi nimefunga pale system ya sticker.
Yeah. Jinsi ya kumhandle nadhani. Yeah.
Kwa hiyo nikija naambia hebu njoo. Hebu tuangalie hata mteja ulimpokeaje. Naona huyu jamaa anashuka naona mteja unaona alivyokuja akakaa hapa.
Kuanzia mwanzoni, aha.
Wewe ukaja ukamwambiaje? Kwanza system anaanza unamwambia ile ndio hivi wakati umeinamia kwenye simu yako.
Yeah. Wengi mtu yuko Instagram kati mteja yuko pale.
Mteja hapo pale. Unaona hii unachokifanya hapa. Kwa najaribu kuwaelimisha afu nawaelewesha hata kimaisha tu kwamba mnachokifanya kwa sababu leo upo na mimi, kesho mimi nitakuwa sipo na wewe, au mimi nitakuwa nimekufa kabisa, au nitakuwa si nimeona umenikosea nimekufukuza.
Yeah. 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 Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kujua kufanya mtu naye kazi. Bwana huyu ameshakuja. Ngamba mimi mwenyewe unaona na simu zaidi ya 3. Lakini mteja kaja naziacha. Naambia taji, limu gani unataka? Hii. Gari gani? Hebu tukaangalie gari. Size ngapi? Size hii. Hii size hii bwana inapendeza, hii na hii bwana. Nazichukua. Hebu tu test kwanza tuone inaonekanaje. Umeona hapa? Diki bwana hii tufunge hii. Basi njoo nikwambie bei yake. Hii hapa bei yake, hii inauzwa 700,000, hii inauzwa 600,000. Wewe una shilingi ngapi? Bwana Diki mimi na bei hii bwana. Ah, tajiri ongeza vizuri bwana. Kwa sababu hapo mimi ndakupunguzia kwenye, ndakupulizia rangi.
Yeah. Kwa lazima umuhendo yani, yeah.
Nafanya hivi. Ndio sikia Basi Diki funga bwana. Kwa hiyo vijana wanasema tajiri akiongea na mteja bwana lazima ngambia ile
Kwa mwisho wa siku mteja tajiri wenu ni mteja yule pale.
ngambia usimuona.
Yeah.
Lakini wewe nikikuangalia hapo kwenye CCTV yangu, wewe hapo unaona kabisa mteja unampokea, mwenyewe umekaa chini, mteja upo Instagram, sio upo kwenye mitandao gani. Acha na vitu unavyovifanya, msikize mteja. Kwa hiyo mteja anajikuta ile tiki yake, unajua hata mimi mwenyewe kuna sehemu mtu anaenda hata kama nimependa kitu chake kinaniboa jinsi ya mazingira ambayo napokelewa nini.
Yeah. Kwa hiyo vitu vingi. Hiyo moja kanuni. Nafikiri kwa sasa hivi wengi vijana wanafanya sasa hivi ujasiriamali. Mbali mbali, mtu anauza nguo mara hivi na hivi. Kitu gani kingine ambacho tunakosea vijana kwa sasa hivi?
Kinachokosea ni yani kikubwa ni kuridhika. Mimi na vijana wangu ambao vijana wenzangu ambao ni washikaji zangu, sipo tayari kuwataja, lakini ambao nilikuwa naona wanaenda vizuri, lakini sasa wamepotea.
Yaani kuridhika tu.
Yani kwamba unajikuta baadaye amekuja zake, amenunua kigari chake, anafanya fanya hivi.
Kitambi kimoto kidogo.
Dukani unaweza ukaenda wewe wiki nzima akae dukani.
Aibu.
Amba duka linajiuza bwana, si
Kwa mtaji wako mwenyewe hausimamii.
ausimamie eti duka linajiuza. Duka lijiuzi. Duka, unajua mwenye mali ndio huwa anaweza kuiongelea kitu.
Yeah.
Unajua mimi hata fulani shati hii mimi ndo naijua nimeinunuaje.
True.
Kwa hiyo mimi naijua kuipunguzaje, najua naweza kuibalance vipi. Bwana hii shati nimenunua 12,000. Huyu jamaa akafika 20,000. Dukani nimwambia 25,000. Unajua dukani hata ukiwaambia mtu akisema na 18,000 watamwambia nenda, lakini ukiwepo unaweza kuchukua maamuzi.
Sasa okay, Dick, katika life yote, katika hata kwenye ujasiriamali sana sana, lazima kuna wakati lazima mambo mengine yakwame. Kwenye mambo kwama pia unajifunza.
Na
Mambo gani ambayo umeshapitia ambayo ukasema, "Oh bwana, mambo haya ambapo japo yanirudisha nyuma lakini yananifundisha sana katika maisha yangu ya biashara."
maisha yangu ya biashara ambayo ananifundisha ni, unajua hamna kitu kizuri au kitu kibaya unapokuwa unatengeneza job la, unajua mimi sio mchoyo wa kazi zangu. Yaani ninapojifunza na vijana zaidi ya pale sasa na vijana 9, lakini kila mafundi unaona hapa mjini wanafunga mziki wana mkono wangu.
Yaani tu ya kwako wewe.
Wana mkono wangu, ingawa sipo tayari kuwataja, ila pia naweza nikawataja, ila ni mikono yangu ambao
Ambao sasa hivi lakini ni washindani wako kwenye biashara.
wanaonyesha yangu katika biashara ambayo kina kwanza wakishatoka wanatengeneza bifu na mimi cha kwanza, na ambacho kinawafelisha. Swala la pili, kwa sababu mteja ambaye alikuwa anakuja pale anamkuta kwa Diki, kesho akimkuta kule ataenda mara pili atasema huyu bado Diki bado, acha nirudi kwa Diki. Kwa hiyo yani hawaivi kwamba kujua okay, lakini kwa sababu wote ni watoto wa mjini, unajua watu wenyewe wanasema watoto wa mjini wanajua sana watoto wa mjini.
Yeah.
Kwa hiyo yeye akishaamini kwamba mimi nimeshapata milioni 5 zangu hizi, ulikuwa unamlipa 700,000 zake au 500,000 kwa mwezi, kashakaa kadhaa hizi na milioni 5 zangu hizi, frame 200,000 nimelipia mwaka, nimeweka vimizigo zangu, akajiona ameridhika.
Yeah. Naanza mzigo, yeah.
Lakini mimi nilivyotoka kwa yule mtu ambaye nilijifunza kufundi naye, kwa jamaa mmoja anaitwa Abda ambaye sasa amefariki, ni marehemu.
Ujifunza kwa nani kwanza? Ah, okay, rest in peace.
Kwa hiyo nilikuwa na sitaki kutengeneza naye beef. Kwa hiyo bado vitu vingi bado nikaendelea kuvipata.
Unakuwa unataka kujifunza.
Kwa sababu yule mimi hadi leo ni mtu ambaye peke yangu naweza kuagiza. Kwa hiyo mtu mwingine yupo tayari anaenda kununua vitu kwa Wahindi bila kununua kwa mimi mwenyewe. Yupo tayari, yaani anatengeneza beef na mimi niache nikanunue vitu kwa Wahindi. Kwa Wahindi vikishaisha sasa anaanza sasa kuona aibu. Bwana nani nenda bwana, wewe Diki watakuzia nenda. Wewe ni mkijana wangu, njoo ufanye kazi na mimi. Kwamba hata ufanye nini uwezi, kwa sababu mimi unajua yeye anaweza kafika. Kuna kipindi ilikuwa tuna mashindano pia ya ufungaji muziki.
Ah, okay.
Vijana wangu wakaingia, nikamwambia ili kuonesha uwezo, kuonesha kwamba kwanza nitaka nisishiriki, lakini nikamwambia kuna washauri wangu nijielekeza, akasema unajua usiposhiriki afa kashinda kijana wako ambao ulimfundisha, itaonekana labda uwezo kakuzi.
Uwe maisha, eh.
Ngamba acha nishiriki. Nimechukua huu mwaka wa 3.
Mfululizo.
Nimechukua mwaka wa kwanza, nimechukua mwaka wa pili, nimechukua mwaka wa 3. Nikamwambia sasa na mwaka huu umenipigia simu bwana vipi? Nikamwambia niwaambie tena nataka kwa sababu au niwape vijana wangu ofisini washiriki, kwa sababu kila siku mimi.
Yeah. Yeah.
Alafu kingine ndo nasema kutokuridhika, kwa sababu mimi naweza nikakaa mwaka nikiona vitu kila siku na akili yangu ni ile ile, huwa naondoka naenda nje, naenda naangalia wenzangu wanafanyaje.
Yeah. Yeah, lazima ubadilishe upate uwezo kidogo.
Nikifika kule mimi nakuwa ni kijana wa ofisi ile.
Ya huko nakaa hata miezi miwili naangalia bwana na hivi. Kumbe mimi na kitu ambacho najifunza zaidi.
Kuna watu ambao wanahisi kwamba okay, sasa mimi sina elimu, sina kazi, maisha magumu. Wengine ambao wanasema basi nikauze madawa ya kulevya au nikafanya hivi. Ambapo mpaka sasa hivi serikali yetu ndio ambayo inapinga mambo hayo, vijana wengi walikupo wameingia huko. Wewe kwa mtu kama huyo labda unamshaurije?
Kwanza kabisa mimi hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya vijana au rafiki naona kijana anaanza kawa anakimbilia kitu ambacho unajua usipende kwa na 5 ukawa na 10. Penda kile ambacho Mwenyezi Mungu akupangia riziki yako, ila ifanye vizuri ili uipate kwa wingi.
True, true, true.
Kuliko kusema kwamba nitoke sasa nianze kutoka bwana nikisafiri hapa nimepelekwa Saudi nimerudi naenda kupewa milioni 5.
Yeah. Mali ya haraka ile baadaye inakuja kuponza.
Ile mimi leo hata ukiniambia bwana Diki kuna si sehemu wewe ingiza milioni 10 utapata milioni 30, siamini.
Sio kirahisi hivyo.
Siamini. Yaani wewe hata uniambieje sikuamini.
Okay, kama kumaliza hapo uangalie pale kamera, uongee na kijana ambaye labda yeye hana elimu, labda ndio sasa hivi na yeye akaanza kule kule kufua nguo, mara pikipiki au nini, lakini pia yeye malengo ya maisha baadaye, labda unaambia nini, ongea naye pale kwenye kamera.
Mimi nachoweza kumshauri na kuweza kumwambia kwamba haiangalii unafanya kazi gani, ila hiyo hiyo kazi unaifanya unaweza kuifanya kwenye uwezo zaidi, unaweza kuifanya kwa kuiboresha zaidi. Hata kama ni dereva bodaboda. Unajua bodaboda unaweza unampakia mtu vizuri, unaongea naye vizuri, ukatengeneza wateja wako wengi, ukajikuta hata kijiweni ukae kila saa njoo huku, njoo huku, ukajikuta unapata wateja wengi, unanunua pikipiki zako, unawaajiri vijana wenzako. Lakini ukishakuwa umeshampakia amenipa 3000 yangu, poa poa, au mtu unamtiki vizuri, baadaye unatengeneza bezi yako ya watu wako.
Bro, thank you so much mwanangu.
Nashukuru.
Neno la leo ni kwamba kuwa na malengo, anza kidogo. Kuwa malengo makubwa, anza kidogo. Anza hapo ulipoanza, hata kama shilingi 50,000, 10,000, lakini kwa malengo makubwa, usiridhike. Na leo ndio hilo hapo.
Assalamu alaikum.
Moja ya issue ambayo mimi mwenyewe binafsi nimejifunza kwa Dicksound ni kwamba kazi unayoifanya ifanye kwa ufanisi. Unajua hata mwenyewe sasa hivi rais wetu anachosisitiza ni kwamba mtu fanyeni kazi. Sio tu kufanya kazi hivi, tufanya kazi kwa ufanisi wako. Kuna watu ambao sasa hivi wanafanya kazi masaa 24 bandarini. Lakini ni muhimu kufanya kazi kwa ufanisi. Kazi yoyote ile unayofanya, aidha unafua, fagia barabara, uko bandarini, msanii, mjasiriamali, fanya kazi kwa ufanisi. Kitu muhimu sana hicho. Kwa sababu gani? Hiyo ndio kujengea wewe jina. Mpaka next time, naitwa Anganile Thompson. Peace and love. Mau.
I know you love me, know you love me, nisitetemeke. I know you love me, know you love me, so I don't fear nobody but you. I know you love me, know you.
Okay, tayari. Tayari. Finish, finish, finish. Finito. Haya. Ding. Sasa hapa inabidi kumpangia. Tunampangia nini sasa?